Kwa majina naitwa Stellarodia Frederick Ndyamkama, ni afisa muuguzi kiongozi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Tumekuja hapa Dodoma katika maadhimisho ya miaka 70 ya TNMC. Tumekuja na kuonyesha ubunifu wetu sisi kama wauguzi wa hospitali ya kanda ya Bugando wa kutunza vidonda kwa kutumia majani ya migomba. Ubunifu wetu huu tumeufanya kwa sasa, huu ni mwaka wa 7 tangia 2016. Tumeona manufaa mengi sana kwa wagonjwa wetu ambao ni wananchi wa kawaida, lakini pia kwa wauguzi, lakini si hapo tu, hata kwa taasisi yetu. Kwa upande wa wagonjwa wetu tumepata faida kwamba tumegundua kwamba jani la mgomba linasaidia vidonda vyao kupona kwa haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu majani hayo ya migomba ni antioxidants. Yaani yanasaidia. Tumeona tunapotumia jani la mgomba kwenye kidonda cha mgonjwa, kidonda hakipati mashambulizi ya wadudu ya wadudu wengine au kupata maambukizi. Lakini pia tumegundua kwamba ni anti-inflammatory kwa namna gani? Muda huu wote tuliofanya miaka 6, kwa sababu tumeona tunapotumia kijani la mgomba kidonda kinabaki katika level ya kawaida, hakivimbi sana, kinakuwa ile inflammation ni ya kawaida. Kumbe tukagundua kumbe ni anti-inflammatory. Lakini pia tumeona kwamba ni antimicrobial kwa sababu pia kidonda chetu kinapona haraka katika bila kupata complication zozote na kwa haraka kabisa. Na tumegundua kwamba pia ndani yake hili jani la mgomba lina ukijani. Ule ukijani wake kumbe sio bure. Ule ukijani wake una kitu kinaitwa chlorophyll. Sasa ile inasaidia mgonjwa kwa sababu mtu aliyeungua anakuwa na harufu fulani ambayo haipendezi kwake yeye mwenyewe katika mazingira aliyomo. Kwa hiyo tukimfungia mgonjwa wetu anakuwa huwezi ukasikia harufu kwa wagonjwa wote, mgonjwa aliyeungua ambaye amefungiwa hilo jani la mgomba. Faida zingine pia tumegundua kwamba jani la mgomba kidonda mgonjwa anapunguza yale maumivu, haina maumivu kwenye kidonda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakigandi. Yaani ile jani tukimfungia mgonjwa haligandi, ni nani retouchable kwenye kidonda. Kwa hiyo inampunguzia mgonjwa maumivu. Lakini pia kwa sababu ni nani retouchable, mgonjwa hatoi damu. Yaani wakati wa kumfungua zile gozi chafu kutoa ile jani halitoi damu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa tumeona kwamba wagonjwa wetu hawawekewi damu ovyo ovyo, yani upungufu wa damu kwa sababu ya kutokwa wakati wa kusafisha, hiyo inakuwa haipo tena. Lakini pia tumeona kwa sababu haligandi sasa na ile healing process inapokuwa imeanza kuchukua hatua zake inakuwa ni ya haraka, inaharakishwa. Kwa sababu gani? Kidonda haisumbuliwi, yani ile disturbance inakuwa haipo. Kwa hiyo inapoanza kutake place ni moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona kwa nia hiyo sasa inapunguza uwezekano wa mgonjwa kukaa hospitalini muda mrefu. Inapatikana kwa mazingira rahisi na maandalizi yake ni ya kawaida kabisa na ni ya muda mfupi. Tukirudi kwa muuguzi, muuguzi amefaidika kwa sababu gani? Jani la mgomba ni pana. Kwa hiyo tukimwekea mgonjwa majani mawili kulingana na ukubwa wa kidonda, tunaweka haraka haraka, tunafunga haraka haraka. Kwa hiyo mgonjwa anapunguza ile kuumia, kuinama, inuka, inama, inuka. Kwa hiyo anaweza kusafisha, kufanya kazi, kuhudumia wagonjwa wengi kwa muda mfupi sana, tofauti na vinginevyo. Lakini pia kwa taasisi, tumeona taasisi yetu inafaidika kwa sababu mgonjwa aliyeungua au mgonjwa mwenye kidonda kikubwa anahitaji vitu vingi sana, material nyingi sana kwa ajili ya kumfungia. Kwa hiyo tumegundua pia kwamba jani la mgomba linapunguza gharama kwa mwananchi na kwa taasisi pia. Kwa hiyo sehemu ambapo tunafunikia jani moja tungeweka zile gozi ni gharama sana. Ambapo tungetumia labda gozi za shilingi 40,000 hata 50, tunatumia jani. Kwa hiyo tunakuwa tumeshaokoa hiyo pesa. Kwa hiyo mgonjwa anafaidika kwamba matibabu walau yanakuwa ya bei nafuu kuliko kama angenunua hayo angelipia yale matiri ambayo tunatumia, kwa sababu kidonda kinakuwa ni kikubwa na kinahitaji vifaa vingi na vya gharama. Kwa hiyo tumeona faida hiyo ni nzuri, pia wagonjwa wetu wanafaidika na hawezi kutibiwa kwa wasiwasi. Lakini pia tumegundua hili jani kwa kadri tulivyoitumia kwa muda mrefu linaleta moisture ya kutosha kwenye kidonda. Kwa hiyo linasaidia zile seli zinazokuwa Kuja kwa ajili ya uponyeshaji wa kidonda zinakaa zikiwa hai, hakuna seli inayopotea kwa sababu ya moisture ile ambayo ule unyevunyevu, kwa sababu inatoa unyevunyevu wa kutosha. Kwa hiyo seli zinakaa zikiwa hai, kidonda kinapona haraka. Lakini si hilo tu, jani la mgomba tukizingatia kwamba mtu aliyeungua amepoteza ngozi, amepoteza ngozi ya juu, ambayo hiyo kazi ya ngozi ni kulinda joto la mwili. Kwa hiyo tumegundua kwamba wagonjwa waliopoteza hiyo ngozi sasa wanapata tatizo la upungufu wa joto mwilini. Kwa hiyo tukishafunikia huo mgomba, jani la mgomba na material tunayoiweka kwa juu, tukafunga, joto linabaki likiwa constant. Kwa hiyo tunapunguza kitu ambacho kinaitwa hypothermia kwa wagonjwa wetu. Namshukuru sana Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel kwa kulipokea hili kwa mtazamo chanya sana. Tumependa, tumefurahia na tuna uhakika kabisa hata mkurugenzi wetu Dr. Masaga huko aliko akisikia hii taarifa atakuwa amefurahi sana kwa sababu kitu ambacho kimepokelewa kwa mtazamo chanya, hakijakataliwa. Kwa hiyo tunashauri na jamii na wauguzi wenzetu walipokee, waje wapate mafunzo ili waweze kuokoa wananchi, kuwapunguzia gharama za matibabu na wagonjwa waweze kupona kwa haraka. Elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, sisi tuko tayari kushirikiana nao katika kuelimisha umma wa Watanzania namna ya kutumia jani la faida na hasa hasa katika kuboresha afya za Watanzania.